Kwa majina naitwa Kelvin Mang'enya, ni afisa bima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika maonyesho haya ya Sabasaba, kitengo chetu cha bima kimekuja na bima kubwa mbili kwa ajili ya kuwapa elimu jamii yetu ya Kitanzania. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya wakala wa bima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunatoa huduma ya kutoa ushauri wa masuala ya insurance, lakini pia tunauza bidhaa mbalimbali za bima kwa jamii yetu. Nikisema jamii yetu namaanisha kila mtu yoyote anaweza akapata huduma hii ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kikubwa tunachokifanya sisi tofauti na wengine, sisi tunamshauri mteja pale anapokuja, tunamsikiliza ili kuweza kujua kitu gani au aina gani ya bima kwake yeye inaweza ikawa ni nzuri kwa ajili ya kumlinda dhidi ya majanga yake. Katika maonyesho haya ya 48 ya Sabasaba, kitengo chetu kimekuja kutoa elimu juu ya bima kubwa mbili. Ya kwanza, bima ya janga la moto. Nadhani tunafahamu majanga ya moto yamekuwa mengi sana, watu wengi wamekuwa wakiunguliwa nyumba na kubaki kwenye hasara baada ya ile janga kutokea. Lakini ukiwa na bima inaokinga nyumba yako dhidi ya majanga ya moto, itakusaidia wewe, ndugu, jamaa au rafiki kuhakikisha pale janga la moto linapokuja kutokea kwenye nyumba yako au mali yako, bima watakuja kurejesha lile jengo lako lilivyokuwa kabla ya kutokea hasara. Na ukiangalia kwenye upande wa janga letu la moto, tukianzia kwa mfano kama bima ya nyumbani, tunatolea mfano mtu labda mtu nyumba yake na thamani ya milioni 100, atalipa kiasi cha 177,000 tu kwa mwaka, lakini ikija kutokea janga, bima wao watakulipa kiasi kilichobaki chote hicho cha milioni 100 ili kuweza kukurudisha wewe, kukufanya wewe uendelee kuishi vizuri. Hilo la kwanza. La pili, tumekuja kwenye upande wa uwekezaji, tumekuja na bima aina kuu mbili. Tuna bima ya maisha ya kwa ajili ya kutimiza malengo yako na tuna bima ya maisha ya elimu. Nikianza na bima ya maisha ya kutimiza malengo yako, tuna bima ambayo inakulinda wewe dhidi ya majanga makubwa mawili ya kimaisha. Na bima hii kazi yake kubwa ni kuhakikisha wewe unafikia lengo lako kwa kipindi unachohitaji. Kwa mfano, mtu anataka labda akingwe kwa miaka 10, labda baada ya miaka 10 aweze kulipwa labda milioni 100. Ukija kwetu tutakushauri kuangalia umri wako na shughuli unazozifanya, then tutakwambia kwa kila mwezi utakuwa unachangia kiasi fulani fulani. Kwa mfano labda kwa milioni 100, kwa mfano tunakwambia kila mwezi utakuwa unachangia labda 150,000. Ikatokea ndani ya ile miaka 10 ukafariki, basi bima watalipa familia yako ile milioni 100 ambayo ulitarajia uipate kama ukiwa mzima baada ya miaka 10. Lakini pia sio tu janga la kufa, kwenye insurance ya hiyo ya bima ya maisha tunaangalia pia ikitokea umepata janga la ulemavu wa kudumu tunaita. Ikatokea ndani ya miaka 10 umepata ulemavu wa kudumu, insurance pia itakupa ile hela ambayo ulitarajia uipate kama ungekuwa mzima. Lakini uzuri zaidi, ikitokea ndani ya miaka 10 hujafa, ile hela yako ya malengo yako tutakupatia. Hiyo ni bima ya malengo. Makampuni, vikundi mbalimbali vya wakulima, vya wawekezaji, akina mama, vikoba, wote tunatoa ushauri. Tunawakaribisha sana kwenye banda letu, njooni mjifurahie, njoo mpate elimu ya bima ya majanga mbalimbali, kwa sababu tunaamini majanga yapo kila sehemu, kila jambo lina janga, kila kazi ina janga. Karibuni sana, karibuni sana. Asanteni.